Katika ibada yetu ya kusifu na kuabudu Jumapili ya leo ya tarehe 20 tunaendelea na maombi ya namna mbalimbali. Tunaiombea nchi yetu ya Tanzania. Katika kuiombea nchi, tunaomba kwa habari ya uchumi wa Tanzania. Tunatamani rasilimali zilizopo katika Tanzania ziwanufaishe Watanzania wote, maana tunajua Mungu hakutuweka kwa bahati mbaya, na alituweka kwa kusudi lake. Alituweka mahali hapa akatupa na hizi rasilimali, kwa tupe ufahamu na maarifa namna ya kuzitumia kwa busara zikatufae sisi na kizazi kijacho. Pia tunaomba kwa habari ya roho ya uamsho katika Tanzania, maana tunajua ni majira na wakati wa Bwana wa uamsho. Kwa roho ya uamsho ikapite katika Tanzania ili watu wawe wenye hofu ya Mungu, wenye kumcha Mungu, na kila mtu amjue Mungu aliyemuumba, kwa sababu Mungu alituumba ili tuweze kumwabudu. Kwa hiyo ndiyo mambo makubwa tunayoomba, lakini jambo lingine ni umoja wa kitaifa, kwa sababu tunafahamu suala la umoja wa kitaifa limepungua sana. Mungu atuondolee ule umoja ambao ni wa makundi kwa lengo lililo baya, bali tutambuane kama Watanzania na kila mmoja amthamini mwenzake na kumjali, kama maandiko yanavyosema, kila mmoja amuone mwenzake kuwa bora kuliko yeye. Lakini pia maandiko yanasema ni vema watu wakae pamoja kwa umoja. Katika umoja ndiko Mungu alikoamuru baraka. Pia tunaomba kwa ajili ya kanisa la Moravian, ushirika wetu wa Mbezi Luis na kanisa la Moravian na kanisa la Mungu kwa ujumla, kwamba Mungu aliponye na kulibariki kanisa lake, lakini zaidi sana uamsho huu ukapite pia kwa kanisa, lakini hali za watu Mungu akaziinue. Tunaomba habari ya uamsho, wale waliokata tamaa, waliorudi nyuma, wajue kwamba lipo tumaini, yupo Mungu aliye hai, ametuita, analo kusudi, naye atafanya. Tuendelee kumwomba Mungu atuonyeshe yale yote yaliyo sirini, lakini zaidi sana wito wangu kwa viongozi, wasikie ushauri wa Watanzania, wasikie ushauri wa kanisa, yale yasiyofaa basi yaondolewe. Tunahitaji mkataba ambao utakuwa na manufaa kwetu na hata kwa hao wawekezaji. Usiwe mkataba utakaojali upande mmoja tu, bali uwe na manufaa kwa taifa, maana Mungu ndiye aliyetupa bandari na tunajua hao ni viongozi wetu. Mungu amewaweka kwa njia ya maombi yetu, basi wamtangulize Mungu kwanza, waangalie kusudi la Mungu. Inajua kwa namna ambayo kama viongozi, kuna namna ambavyo walivyouona huo mkataba wao hawakuona shida, lakini zile dosari ambazo tunaambiwa wazitazame, wazitendee kazi, na huo ndio uongozi. Wakifanya hivyo watapata heshima kubwa na Mungu atawabariki. Wito wangu kwa Watanzania wote kwamba mambo yote yanawezekana kwa Mungu tukikaa katika maombi, lakini wako wale walio wataalamu wamepewa nafasi yao, watumike na wao katika kushauri, na kila ushauri uzingatiwe. Tusikimbie kwenye kumwaga damu, kufanya vurugu. Tutumie njia zilizopo zilizo sahihi, tutumie njia zilizo nzuri ambazo Mungu zinampendeza, ambazo zipo kwenye katiba yetu, kuonyesha kwamba kama yale mambo hatukubaliani nayo tuseme wazi, yale ambayo tunakubaliana nayo tuwapongeze viongozi wetu, lakini zaidi sana kama kanisa tukae kwenye maombi na kushauri. Wito wangu kwa Tanzania, tusiingie kwenye vurugu, na zaidi sana tusitumiwe na mtu yeyote yule katika kuharibu taifa letu.